Rabagada brahande lebo shande libidi brigidi. Zalabu shigede bazandana mashaka darabayanda. Arabade boshente de bede bede boko dogedi andana mashande. Rebede brigidi andana mashanda da bobori bibidi amazai. Libidi brigidi andana mashaka tarabu.
The Spirit of the Lord, we acknowledge your presence, O God.
Yala mashanda na marabarabaraba.
We acknowledge that you are God.
Liribidiantanama. Arababozite libidiantana mashanda da ba.
We acknowledge that you are our God. We welcome you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God.
Tunatambua nguvu zako, tunatambua uwepo wako, tunakutambua maana wewe ni mwema, tunakutambua maana wewe ni mwaminifu.
Rabashande rebegedebregedianamasha. Yana makatara mashanda da da da. Rabashande de boriantana masha.
Usiku na mchana wewe utabaki kuwa Mungu.
Worthy.
Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Ufalme wako Bwana uje, mapenzi yako yafanyike, e mfalme mwema.
Shata
Pokea heshima na taadhima zote mfalme, usiku wa leo tunakuabudu, maana wewe peke yako ni wewe mwenye enzi yote na utukufu.
Ribazitadidayamashakata. Zekete bele de bede bede beshande. Bede bede be.
Bwana, hautambui Bwana si kwa mwanadamu, bali Bwana unatambua Bwana mioyo ambayo Kristo umejiteulia ikuabudu.
Arabababa. Rabadaraba. Rebede brigedianda namashande Yedebedegede brigede bazaya rabashande.
Shadagarabarada shadekatarabarada.
Elibidibidintana mama namashakabada.
Wewe ni Mungu, wewe si mwanadamu ati udanganye Bwana.
Arababozinte debo shadaba. Arabadiande debo zegede barabashandagada.
Ulisema wakuitao Bwana utaitika na utajidhihirisha Bwana kwao.
Arabado shantana mana yandele de bakaraba.
I pray tonight, reveal yourself.
Rima shakada barazatara baburi bede brege bedi bedi antanama.
Remela kuzilini antalabaradagadaya.
Wastahili heshima zote, mtakatifu Mungu mkuu.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mfalme mwema.
Wastahili utukufu wote, Bwana wa majeshi. Ribazai Arababu zidibidi antana makarabo Kedebelebele mashakaridaba.
Tunatangaza uwepo wako, tunatangaza ushindi wako, tunatangaza nguvu ya msalaba, tunatangaza nguvu za msalaba Bwana, tunatangaza nguvu za damu ashadikata, nguvu ya damu ya mwana kondoo ambao Bwana hutuosha, ambao hutukirimia neema usiku na mchana.
You are worthy of our praise. You are worthy, O God. Rabarabarabashanda Yarabakatarabashandaraba Arabashatarabarabarabarabarabaraba. Wastahili utukufu wote Bwana. Mana mayandili bidi bidi antanama Ontoroko zitarida bazai Yerebente brigadina maza Urabakatarabashandarababu Erebelebelebele bozidi dibidi antanama Lima shente beleke barababaraba
Spirit of God, Spirit of the Lord, Spirit of the Lord, Spirit of the Lord, Spirit of the Lord, be our friend tonight. Be our guest tonight. Be our guest in our fellowship.
Urabashandele.
Rakobala zilidiaradabagada yadaya zilidia
You are worthy, Jesus. You are worthy, Holy Spirit.
Yeliana zakatua balente yala fengala uziliana na malidi ziada bana ha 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 itala baradabu sharagada.
You are welcome in this place. Come and take over, Holy Spirit. Take over our minds, our hearts and soul. Barabazike tele mazandarabo sharaba. Elebedebediantana mazaya ribazai.
We thank you, we honor your name.
Rabande belekatalamashantaraba.
Lemena wazulekatai rakatabalagada.
Arababiantana mazeke teliderinai.
You are holy Father. Wewe ni Bwana peke yako, unatawala kwa nguvu na uwezo na ushindi.
Shente debe.
Asante Bwana, asante Bwana. Father, in the name of Jesus, we thank you. We honor your holy name. Thank you, our very viewers. We acknowledge your time. We acknowledge this is a great season. The Lord has gathered us here to worship and also to make him known to everyone in the world. Now, without waste of time, let's welcome our dad here. We are the Kingdom Warriors. We are bringing you live service to your very houses, to your working places. And now welcome our Reverend as he take us through our welcoming and also encouraging message. Thank you so much. Welcome, Dad.
Thank you, Director Chris. Thank you, everybody in Kingdom Warriors. We thank God for all of us. We are here to honor God and to worship God, as the Word of God declares in the book of Psalms, chapter number 100, from verse number 1 to 3, that we are called by God, we were created to honor Him, to worship Him with everything that we are.
So we are here to exalt the name of the Lord, to give God all the glory. Worship is very important to everybody. Every creation should worship God, should honor God. And here we are inviting every one of us from the comfort of our houses. We invite you to join us as we honor God and exalt His holy name. If you have a friend somewhere, you can share this page. Let your friends join us as we honor God and worship Him. It's very important to honor God because there is no destiny without worship. One of the key things that worship does is that it pushes us to our destiny. Worship is very important because it is only in worship that people get real healing. Miracles happen. People who are hurting and bitter, they get healed and delivered by the power of the living God. So we believe that as we worship here as the Kingdom Warriors, we are ushering in the presence of God, the power of God to heal, to set free, to save. Could be you are somewhere watching.
Wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili Yesu, wastahili oh Bwana, wastahili Yesu, oh Bwana, oh wastahili Yesu, oh Bwana kupokea, oh wewe wastahili Yesu, wastahili ewe Bwana, oh wastahili Yesu, hakuna kama wewe, oh wastahili Yesu, ewe Bwana, oh kupokea, oh wastahili Yesu, wastahili Yesu, Kupokea utukufu. Wastahili Yesu. Oh, wewe Yesu, wewe wastahili Yesu. Hakuna kama wewe, oh, hakuna kama wewe Yesu, wewe Yesu, oh, kupokea Baba, oh, wastahili Yesu, oh Baba, kuna kama wewe, oh, wastahili Yesu, Baba, oh, wastahili Yesu, ewe Mungu wetu, oh, kupokea Yesu, wastahili Yesu, oh, Baba Yesu, oh, wastahili Yesu,
Wastahili
Yesu, wewe wastahili, hakuna kama wewe kupokea,
Bwana, kupokea utukufu.
Oh, wastahili Yesu, wewe ni Mungu, hakuna wa kufananishwa na wewe. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Hakuna kama wewe.
Wastahili
Oh Baba, oh, kupokea
Bwana kupokea utukufu.
Yesu, hakuna kama wewe Baba. Uinuliwe Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe. Hakuna Baba mwingine kama wewe. Jesus, we declare, Lord, that you're the only God, oh Father. There is no one like you, oh Jesus. There is no one like you, Heavenly Father. Hakuna mwingine anayetupenda namna hii Baba.
Shentelebe shantanama barabaraba kelelebosh debregedezi kotorobo shanda babayanda daba.
Hakuna Baba anayetupenda namna hii. Upendo Yesu ni wa maajabu, ni wa ajabu kwetu Baba. Erande barakotozi katepande barazataya ireperekatazinda barabakotosi kepetezia ayamanda rekeperebezeketepaya irebedebedebedebebebebebe azaparakatazinde barakatazaya ayakatezainde manakotoria.
Wastahili utukufu wewe Yesu, wastahili heshima wewe mtakatifu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wa rehema, hakuna kama wewe Jehova. Unastahili utukufu wote, Mwokozi mwema. Wewe ni Mungu mkuu, umeketi juu sana, juu ya viumbe vyote, juu ya miungu yote.
Yesu, tumetafuta kufananisha na wewe, hakuna Baba.
Makata zandaraba shande dede rabakozi teleba shandarabazai arabashatarabaza kotorobo shakabarazai
Tumetafuta wa kufananisha na wema wako, hakufananisha na ukuu wako Yesu. Hakuna mwingine Baba, hakuna mwingine we Yesu, hakuna mwingine Yesu Baba.
kidibiniantana mashandururu arababoze pepepeliantaraba.
Irebarakotosi kate paradazia na mayaka azaparadada barababosi kepere barabababa arabakatakata zineyende erebarakotosi ekana mayande.
We thank you, Jesus. You are gracious, O God. You are glorious, O God. Unastahili utukufu Yesu. Shande de borabaza urakata sataya na mashanda urababaraba shande debo.
Wasaili Yesu Mungu, tukuze na uabudiwe Baba, hakuna wengine kama wewe Yesu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili kuabudiwa Yesu, wastahili kuinuliwa wewe.
Ni wewe, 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 ni wewe. Apesitai rakatosi na yande barababakotosia irebe debe debe rebe rebe deketesi tayande barababaya.
Shalabarabarabara sharababo setelebo. Ninalinua jina lako, ninakutukuza wewe ni mwaminifu.
Oh Yesu, inuliwe wewe Baba. Oh, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Kayanda shantana mayendedede urabazaya rabosha.
Oh Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Oh, wewe ni Mungu mkuu.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, waweza yote, hakuna. Oh Yesu, oh, na wewe ndiye Mungu mkuu.
Mungu mkuu, waweza yote, hakuna
Oh Baba, waweza, hakuna, hakuna Mungu kataya. Oh, na ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, Baba ni wewe. Oh, na wewe ndiwe Mungu pekee Baba. Ni wewe na ni wewe na ni wewe. Iraba kotozi na yande baba yande. Oh, ni wewe, ni wewe na ni wewe Yesu. Oh, Baba. Oh, yote wewe. Ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe na ni wewe Baba. Aye, waweza yote, hakuna Mungu
Mungu kama wewe.
Oh Baba, haleluya. Na wewe ndiwe Mungu pekee waweza
Urabaka Yarabasa.
yote, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Aliyewapiga maadui yetu Baba, anayepigana vita zetu Yesu ni wewe. Mwanzilishi wa imani yetu ni wewe.
Yes,
Hakuna mwingine we Baba, hakuna mwingine we Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Mungu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba.
Arabo Araba Etelebozita Doro Arabarabara Shandelele. Thank you, Jesus.
Tuko hapa kusema ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe Baba. Twaungana na malaika Baba, twaungana na wazee 24, maserafi na makerubi Baba, tukiinama tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe, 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 ni wewe Baba.
Yes, oh God, Rabasataya. Oh, my God, worship your name. Oh,
Hatuna mwingine, hatuna mwingine Baba, humu duniani hatuna mwingine Baba. Barakotosi ande barabababosa erakotosi mende bende bende bere abakotosi irende bere kakasayandara baba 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 ayakataze perakotondi bere babosi iribere katezi na yande barakaya ayande barababoske pere bebe bebe izerebe bositi kaparade aye baba baba bosi kaparaya.
Wewe ni Mungu mkuu, kama wewe Yesu. Aya Thank you, Lord. We worship your name. You are worthy, oh God. Mungu kama wewe,
Astahili Yesu, astahili Mungu tukuze.
Mungu kama Jehova.
Ikepadesi na yande barabarabazi tepa ire parakato sine barababazutaya. Astahili Yesu wewe Baba. Yesu kaparada babos.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shalabarayandabosha. Ribagados. Thank you, Jesus. Shanderebosa. You are worthy, O God. Thank you, Jesus. You are worthy. Wewe ni Mungu mkuu una wewe. Yesu wastahili utukufu wote. Salabadadabashandedede. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe Bwana.
Bwana?
Mungu wetu?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Yesu we?
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Shalabarabarabara. Nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Zalabarabayandabashanda. Wastahili heshima. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Bwana?
Oh Bwana,
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
hakuna kama wewe Yesu wangu. Shandedededeboza. Nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe Bwana?
Sijaona kama wewe Yesu.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Mbinguni na duniani hakuna kama wewe. Yeah. Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Alabalabaraba shandedededede. Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Bwana?
Eh, Bwana.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Oh. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Yesu wangu, Mungu wangu, sijaona kama wewe.
Nani kama wewe Bwana?
Nani afananishwe na wewe mbinguni na duniani?
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Nani kama wewe? Oh, nani huyo kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe Bwana, kama wewe Yesu wangu.
Wewe nani kama wewe
Yeah.
Mungu wetu?
Mbinguni na duniani.
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe
Oh, thank you Jesus. Kama wewe Bwana, sijaona kama wewe Bwana,
Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana?
sijaona kama wewe Yesu, sijaona kama wewe Yesu.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Woshandarababozekerere. Sijaona kama wewe Bwana, hakuna kama wewe.
Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
Oh, hakuna, hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana,
hakuna kama wewe.
wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
Shalabalabazaya rabahande. Hakuna, hakuna kama wewe,
Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
kama wewe Bwana, kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu, hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe
We love you Jesus. We love you Jesus. We love you God.
Sijaona kama wewe Mfalme.
Mungu wetu,
Wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana wetu.
Shalabarayandarabozekerede. Sijaona kama wewe. We thank you, Jesus. Oh, Father, we thank you. Father, we bless your name. You are worthy, you are holy. There is none like you. There is none above you. There will never be anyone, oh God, to be compared to you. You reign in majesty, O God. You are great I am. You are the Alpha and Omega. None besides you, Lord. There's none above you, King of glory. You are God all by yourself, and you will reign forever. We thank you for tonight. We thank you for your presence, oh Father. We bless your name. Holy Spirit, we pray that you may keep ministering to us in the name of Jesus. Even those that are online, oh God, we pray that you minister to them. We pray that this service, oh God, shall bring an impact to their lives in the name of Jesus. We bless your name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa online, karibuni tena mara nyingine. Tunawakaribisha katika hii ibada. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunataka tu kipenda tu tushare neno kidogo ili tuweze kuendelea. Kwa majina mimi naitwa Minister Lemayan. Nashukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo. Hii ni team ya Kingdom Warriors, and we thank God that today we have got this privileged time to service together with those that are at home and also to get the chance to reach them through this platform. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana. Just want to briefly bring the word of God within just a few minutes. We'll be talking about, or I'll be preaching about faith. Amen. Najua ya kwamba mambo ni mengi na mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu, sio taifa letu tu, maana najua hii online inafikia watu hata ambao wako outside our nation, na ninajua ya kwamba this word is going to encourage us. As I share to you, I know this word will also encourage me. So before we share the word, I request that my brother will pray for us and pray for the word. Just take us through the prayers before we start before I preach.
Father, in the name of Jesus, we commit your servant as he will be ministering to our soul. We pray, everlasting Father, let the Spirit of the Lord speak to him as he speaks to us. Father, put words in his heart and his mouth, that my Father will be very close to your word, to listen to it, and, oh Lord, to hear that which, Lord, you have prepared for our soul tonight. Father, we pray for the Spirit of the Lord to spread this word in a speedy way in our hearts and to those who are in their houses, oh God. Father, have your way. Take all over. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, we pray.
Wow, thank you so much, my brother. Now, as I was starting, nimesema ya kwamba ninajua watu wengi, mambo ni mengi na watu wanapitia mambo mengi, na kuna watu wanahisi ni kwamba wamevunjika moyo, ama kuna mtu labda anapitia issue fulani, inaweza kuwa ni marriage issue, inaweza kuwa ni job issue ama joblessness issue, inaweza kuwa ni ugonjwa fulani, na mtu akawa ni kama amevunjika moyo. Lakini wakati nilikuwa naomba Mungu, nikaambia Mungu, what will we share tonight? Roho akasema we preach or we Tell you about, I mean, to have faith. Amen. Hili neno la kutuhimiza na kutu encourage tuwe na imani. Straight nitaenda tu kwa the book of Hebrews 11 verse 1, and we will preach together. We will have some discussions. Hallelujah. Hebrews 11 verse 1 inasema, first of all, what is faith? Ama imani ni nini? Imani, unajua kuna mtu anaweza kuwa pale ajui imani ni nini. Faith is a confidence. Faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Bwana asifiwe. Imani ni kitu ambayo ama ni confidence. Confidence kwa Kiswahili ni ujasiri. Ni ujasiri na matarajio ya vitu ambavyo havipo. Kweli tunatarajia vitu ambavyo havipo. Ni kuwa na ule ujasiri ya kwamba unatarajia kitu utapata. Labda nisome tu the same same word na kwa Kiswahili. Acha tusome kwa Kiswahili. Kuna mtu ameweza kuwa amefungua kwa Kiswahili anisaidie kwa haraka. Hebrews, Waebrania. Amen. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mambo umekuwa ukitarajia katika maisha yako, unaona ni kama haijafanyika ama haijafaulu. Ili neno linatuambia imani ni kutarajia vitu ambavyo vinakuja ama vitu ambavyo unatarajia kufanya. Inasema ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo mambo yatarajiwayo. Ni bayana mambo yaonekana, ni vitu ambavyo havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Unatarajia kuwa na familia, lakini labda bado hauna mchumba. Hiyo ni kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Unatarajia biashara yako iinuke, lakini bado unang'ang'ana, hauna capital. Unatarajia labda kuanza biashara, ama labda umeanza hiyo biashara, lakini unaona ni kama unang'ang'ana. Imani inatuambia ya kwamba endelea kutarajia. Kwa hiyo naomba niwahimize ambao mnatuangalia ya kwamba tuwe na imani katika Bwana, tusije tukavunjika moyo. Haijalishi ni nini inaendelea katika taifa letu ama mahali popote ulipo. Huo ugonjwa ambao uko nao, kuwa na imani ya kwamba Mungu atakuponya. Kuwa na imani ya kwamba Mungu atakuweka pahali ambapo utakuwa na furaha. Kuwa na imani ya kwamba hiyo situation ambayo uko leo, Mungu anaweza rejesha furaha. Katika hayo majonzi, Mungu anaweza kurejesha furaha. Ombi letu usiku wa leo katika hii ibada ni kwamba Mungu aweze kurejesha hiyo imani. Haijalishi ni nini unapitia. Maybe you've been in a marriage for a while and all of a sudden things are not working in your marriage. Maybe your partner amebadilika tu, amegeuka, amekuwa kitu ingine. Kuwa na imani katika Bwana ya kwamba Mungu anaweza kurejesha hiyo ndoa. God can heal that marriage. It doesn't matter umesoma kiasi gani, una PhD, una labda masters, una oh, name them, name all those certificates, and maybe you're jobless. Don't give up on God. Don't give up on God. Have faith. Tarajia ya kwamba Mungu atakupatia hiyo baraka ya kazi. Maybe niseme tu tena, you've been in that marriage for a while na haujapata watoto ama hujapata mtoto. I want to urge you in the name of Jesus that don't give up on God.
Don't give up on God. Keep trusting in God and keep believing in God. Kuna mahali neno inasema that God is the author and the finisher of our faith. So Mungu anajua maisha yako kabla hata uzaliwe. Vile alisema, aliambia Jeremiah, "I knew you before you were born, na nikakuweka katika utumbo wa mamako, na nilikuchagua nabii wa mataifa." God has good plans for us. God has good plans for you wherever you are. I want to encourage you wherever you are that God has good plans for you. It doesn't matter what you're going through today. It doesn't matter where you are today. Because if you put your trust in God, He will lift you from glory to glory. God will never shame you. I want to encourage us tonight that trust God for that business. Trust God for that job. Trust God for that healing. Believe in Him. Have faith in Him. Trust God for that land that you are praying for. God will bring it. Trust God and believe in Him for restoration. He is able. Aliyemfufua Lazaro kutoka kwenye wafu ako na nguvu ya kukuinua pia na wewe. For the spirit that raised Jesus from the dead is also in. Have faith in Jesus. Just have faith in God. Tuendelee tu hapo kwa the same same Hebrews. Hebrews 11:3. Hebrews 11:3 inasema, "By faith we understand that the universe was formed at God's command." Yaani ni kwa imani dunia ikaumbwa. Kwa imani dunia ikaumbwa. Haleluya. Kwa hivyo kama kwa imani Mungu aliumba hiyo dunia, ni nini hiyo Mungu hawezi kukufanyia wewe ukimwamini yeye? Just believe in God. Hallelujah. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. Kile tunachoona saa hii haikuumbwa kwa kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. It was invisible. But by faith Mungu akasema, "Let there be," na ikawa. Leo hii Mungu anasema ukuwe na imani. Speak to that situation by faith. Speak to that mountain by faith. Speak to that stronghold by faith. And they will bow and they will hear your voice and bow. Na hiyo milima itakusikia na iondoke na ikuinamie. For there is hope for a tree that has been cut down, that it will sprout out again. Haijalishi ni nini umepoteza, Mungu ako na uwezo wa kurejesha. Haijalishi ni ugonjwa gani uko nao leo. The power in God, there is power in Jesus to heal you. Kama Mungu aliweza kurejesha mifupa iliyo the dry bones, aliweza kurejesha katika uhai na yale dry bones zikakuwa a great army. Bwana Mungu bado anaweza kukurejeshea wewe kile ambacho unaona kimekufa kwa maisha yako. God can heal that marriage. God can heal that business. God can heal that relationship. God can heal that job. God can heal that sickness because he is able. Just trust in him. Just trust in God and believe in him. Hebrews 11:6 inasema by that, and without faith it is impossible to please God. Without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Lazima kwanza umwamini kwamba Mungu anaweza. Lazima uamini Mungu kwamba anaishi, kwamba kuna Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa na imani na uamini kwamba Mungu yupo. Lazima kwanza uamini kuna Mungu. Kwa maana usipokuwa na imani huwezi kumplease. Kumplease kwa Kiswahili ni hauwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani.
Lazima ukuwe na imani ili uweze kumpendeza Mungu. For those who trust in God and believe in him will never be put to shame. Proverbs 3:5 inasema, and I'll just read that. Kuna mtu amepata? 3:5. Okay, nimepata. 3:5 inasema, trust in the Lord with all your heart. Amini Mungu wako kwa moyo wako wote. And lean not on your own understanding. Lean not on your own understanding. Usijiamini wewe mwenyewe. Usiamini nguvu zako wewe mwenyewe ama akili zako. Usiamini masomo yako. It doesn't matter how connected you are. It doesn't matter who you know or who you don't know, or who knows you or who doesn't know you. It doesn't matter umeajiriwa wapi. Hata unaweza kuwa umeajiriwa uko na position kubwa mahali fulani ama kwa kazi fulani. But hiyo kazi hata kama haujaweka trust yako kwa Mungu na imani yako kwa Mungu, ni rahisi sana hiyo hata hiyo kazi uondokee. Ni rahisi hata kupoteza hiyo kazi. So hata wewe ukiwa kwa hiyo kazi ambayo uko kwa kazi ama uko kwa biashara, bado hili neno linakwambia have faith in God, trust and have faith in God. Do not lean on your own understanding. In all your way, and in all your ways, verse 6 inasema, in all your ways submit to him and he will make your paths straight. Kwa kila jambo muhusishe yeye na mambo yako atayafanya yawe sawa sawa. Do not be wise in your own eyes, but fear the Lord and shun evil. Kuna watu ambao wanakuaga wanaona kama wao ni werevu kulingana na macho yao ama kulingana na venye wao wanajiona, wanaona wao ni werevu zaidi. Akiambiwa fanya hivi, yeye anaona akifanya hivi ndio inafaa. The Bible is telling us we lean not in our own understanding, but in all our ways we acknowledge God. And we do not be wise in our own eyes, but we fear God and shun evil. Bwana Yesu asifiwe. So, ili neno limekuja tu, labda mwahi kusikia mahali kwa mara ya kwanza, na leo labda hii ni mara ya pili unasikia, ama labda hii ni mara yako ya tatu unasikia ili neno linahubiriwa kuhusu imani. Ni Mungu anakuzungumzia wewe. Iwe ni mara ya nne, ya tano ama ni ya pili, ni Mungu anakuzungumzia. Anakuambia have faith, trust in me. Just acknowledge, call on him, seek him, and trust in him. It doesn't matter what it is that you're going through. So therefore, I want us to pray, and I want to pray for those ambao want to watch in Jesus' name. Father, in the name of Jesus, we thank you for your word. Once more, we bless your name. We give you glory and all the honor. Thank you because neno lako halikuji bure. Kama mvua ishukavyo juu mbinguni kwenye ardhi, na neno lako halitarudi bure. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa yule ambaye amepokea neno hili. Asante kwa huyo mgonjwa ambaye alikuwa anangojea neno hili. We pray for the power of healing in the name of Jesus. We pray for testimonies in the name of Jesus. Whoever ambaye ako kwa kitanda amelemewa na ugonjwa, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunatuma uponyaji, tunatuma nguvu za uponyaji, maana umetupa mafuta haya Mfalme, tutumike katika uwepo wako. Asante Jehova, maana umeponya. Asante kwa huyo ambaye Mfalme anahisi ni kwamba amefika mwisho katika maisha. Wewe ni Mungu wa urejesho. We declare restoration, restoration of hope in the name of Jesus. For there is hope for a tree that has been cut off, that it shall sprout out again. Tunaomba Mfalme wa amani, rejesha hiyo imani, rejesha hiyo hope kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba tutapata testimonies in the name of Jesus.
Tunaombea huyu ambaye amepoteza kazi, tunamwombea urejesho wa kazi. Tunaombea huyu ambaye anataka kazi, tunamwombea kazi kwa jina la Yesu. We pray in the name of Jesus for divine connections. We pray, oh God, for divine connections tonight in the name of Jesus. Pray that a miracle shall happen in Jesus' mighty name. We pray for a divine call in the name of Jesus Christ. Tunatangaza simu ambayo si ya kawaida, simu ya muujiza, simu ya kazi, simu ya promotion, simu ya kurejeshewa kazi katika jina la Yesu Kristo. We pray for every marriage ambaye it is shaking in the name of Jesus. We pray for healing upon that marriage in the name of Jesus Christ. We declare peace. For Jesus, you came as a prince of peace. We declare Jesus, we declare your peace in the name of Jesus. We declare that peace tonight in Jesus' mighty name. Father, we thank you. Father, we bless your name in the name that is above every other names. Shatagadabazanda. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Shatarabazaya. Rikatarabazintorobo zikaribazaya. Rabandozi kataribazanda rabashande rebozaya.
Sha.
Rabande brogodiba zitari dayanda. We pray for that suicidal spirit.
Zakata. Salada.
In the name of Jesus, we come against it in the name of Jesus. We rebuke it in Jesus' mighty name. We rebuke that spirit of suicide in the name of Jesus.
Yes. Salada papa.
We rebuke that suicidal spirit in the name of Jesus.
Pelia pasukata.
We pull it down to the obedience of Jesus Christ.
Yes.
In Jesus' name.
Kweli.
In the name of Jesus, we pray for every young person that is watching us tonight. They shall not die young. They shall live long to see your goodness in the land of the living.
Yes. Yes.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Rikatabazanda raboshande.
Ushalagada
Rikatabazaya ribazando robozia. We pray for that person who is addicted from drugs, oh God, in the name of Jesus, and every other evil addiction in the name of Jesus Christ.
Rupokota. Yes. Yes. Yes.
We invoke the blood of Jesus against that addiction.
Yes.
We set that person free, free in the name of Jesus.
Yes. Mm. Yes.
We free his mind and soul in Jesus' name.
Yes. Mm.
We pray this by faith in Jesus' mighty glorious name.
Mm. Mm.
Rikabazando luzikatarabazaya shande dedebozikarabazinto shanda arababosa tayanda rikatozotolobozia.
Rukuta palada dazuhada Regada zuakata la baragada bala Alabazia tabala kuasela gadaba Felia tasadaba Salena mada Repokuzakata Sheka duda bala baba Zuka pelia tazili katataba Rokoto kokotapa Skulagada Salabara Radia tosada Rea Rushadada.
We pray for that person, oh God, who is having hospital bills, oh Father, na imemsumbua, ameshindwa kulipa Bwana. We pray, oh Father, for your able hand by faith in the name of Jesus. We command finances in the name of Jesus. We command helping, destiny help us, oh God, in the name of Jesus. We pray, oh Father, King of Glory, in the name of Jesus, for a supernatural provision in Jesus' mighty name.
Yes. Yes.
Makata zanda rabo seketelebozaya shandelebozika rabazanda rabazaya.
Mm. Sula palia rada zuada Zelia tada barakata sala Felia babu shada barada.
In the name of Jesus Christ, for you are the author and the finisher of our faith. In Jesus' mighty glorious name, we declare that in the name of Jesus, that by faith in the name of Jesus, it is done in Jesus' mighty name. Kwa maana Yesu kasema msalabani yamekwisha.
Yes. Mm. Mm.
Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza jioni ya leo na tunaiconsecrate by the blood of Jesus ya kwamba it is done in the name of Jesus.
Amen. Mm. Amen.
Libazantarabazakatarabazaya yarabayanto luze pelianda rabazeketelebe yente brahanda rabazaya rikatosanda rabazaya.
Zudua palia tatalabara Felipele katua sadadakata Likora palia roto saladapa
Thank you, Holy Spirit. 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 Thank you, Holy Spirit, for what you have done, for what you're doing. Zikata bazanda bashande likatozazaya rabashantana mande de debozia.
Zalua palia zala.
We give you glory. We give you honor.
Amen.
We worship.
Amen.
We bless your name.
Amen.
Ili neno linatuambia ya kwamba lazima kwanza uamini kwamba Mungu yupo. Na jioni ya leo mahali unatu watch, mahali upo na haujaokoka, kwa maana kuwa na imani lazima pia uokovu ni imani, na ndio maana neno linatuambia lazima uamini kwamba yupo Mungu. Hiyo kwanza ni kuamini.
Na unapoamini kwamba yuko Mungu na hujampa maisha yako kupitia Yesu Kristo, I just feel like calling this altar call wherever you are and lead you through this. Ni rahisi, ni kukiri tu na kukubali Yesu kama mkombozi na mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo mahali popote ulipo, ungependa kuokoka, labda umewahi kuokoka ukateleza kidogo na ungependa kurudi tena, our God is a God of second chance, for his love is kind and his goodness endures forever. Just repeat this after me. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nimekiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekubali makosa yangu. Usiku huu wa leo nimekubali kukufuata na kukupokea wewe kama Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, naomba unioshe, nifanye chombo kipya leo. Kuanzia sasa mimi ni mwana wako, nimekubali kukufuata. Livute jina langu kwa kitabu cha mauti, liandike jina langu kwa kitabu ya uzima wa milele. Na kuanzia sasa mimi ni chombo kipya. Amen. Amen. Tunashukuru sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe ambaye umeomba maombi hayo, ungependa labda kuelezewa kanisa, tafuta kanisa nzuri ambalo linahubiri Injili, linahubiri Yesu. Pia tunakukaribisha Cornerstone Church. Karibu sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Hello, we are so privileged to have you as our viewers from your very respective places. We thank the Lord for you. As the word of the Lord says in the book of John, that whoever those who believes in him, he gave them power to become sons. And the book of Hebrew chapter number 10, verse 10, it says, and now by that will, through the body of Jesus Christ, we have been made fully holy. So we want to believe that through this word, you have become a son of the Lord, son of God. Just trust the Lord. Trust him. Walk in the ways of righteousness. Walk in the ways of salvation. Na Mungu akubariki sana. We declare that our generation is blessed, that our families are blessed, and our ministries are blessed. We are so honored. Let's meet on Sunday, the same platform, the same time, the same group. God bless you.